Baraza au serikali haina mtafaruku wote na wasanii, kwa sababu baraza kimsingi limeanzishwa kwa sababu wasanii wapo, na kilichotokea kilitokea tu, lakini kuna taratibu ambazo kimsingi ni matakwa ya kisheria na kanuni ambayo inatakiwa kwa msanii yote aweze kusajiliwa au kutambuliwa na serikali kupitia Baraza la Sanaa la Taifa ambalo ni mamlaka ya kuweza kuwasajili wasanii ili tuweze kuwa na takwimu sahihi ya wasanii, kwa sababu takwimu ni kitu cha msingi sana, hasa tunapokuwa katika mipango ya kimaendeleo ya baraza na nchi kama nchi. Kwa hiyo leo tarehe 5 mwezi huu wa 4, Ibrahim aka Bwana Roma Mkatoliki amekamilisha taratibu zake za kujisajili, usajili wake ambao ni usajili wa baraza. Kwa hiyo leo hii tunamkabidhi cheti chake, usajili wake na kibali chake cha kufanya kazi ya sanaa, na kuanzia leo yale yalikuwa yamepita, na atakuwa anaendelea na kazi zake za sanaa kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo ndiyo hasa dhumuni la kuweza kukutana leo hapa Baraza la Sanaa la Taifa, lakini na pamoja na kuwashukuru ninyi watu wanahabari, kwa sababu hizi ni habari njema kwa baraza, lakini na kwa Roma vile vile. Kwa hiyo naomba nimkabidhi Roma usajili wake, alafu baadaye atazungumza atakachoona na kinafaa kuzungumza, ikiwepo ni pamoja na kuhamasisha wasanii wengine waweze kujisajili.